Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline tunakuzungumzia kile ambacho kinazungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii, na kwa siku ya leo tunazungumzia kuhusu wahamiaji, suala zima kuhusu wahamiaji barani Ulaya, ambapo kwa sasa Wizara ya Mambo ya Ndani nchini Uswidi imechukua uamuzi wa kutoa kiwango cha euro 30,000 kwa mhamiaji ambaye atakayeamua kwa hiari yake kuondoka Uswidi na kurejea katika taifa lake barani Afrika. Na sio tu wahamiaji kutoka barani Afrika ndio ambao watakaopewa kiwango hicho cha pesa iwapo mmoja miongoni mwao atakubali kwa hiari yake kuondoka nchini Uswidi na kurejea katika taifa lake. Watakuwepo pia wahamiaji kutoka katika mataifa tofauti ulimwenguni, ikiwemo katika mataifa ya Mashariki ya Kati, mataifa ya Kiarabu kama vile Iraq na Syria, mataifa ambayo kwa muda zaidi ya miaka 10 yapo tayari katika vita ambavyo tayari vimekwisha zoeleka huku na kule. Basi serikali ya Uswidi, Wizara ya Mambo ya Ndani nchini humo, imechukua uamuzi huo baada ya kutafakari kwa muda mrefu vipi wimbi hilo la wakimbizi na wahamiaji nchini humo, taifa hilo linaweza kujikwamua na wimbi hilo, kwa sababu huwa wakikamatwa wahamiaji kuwekwa kambini kwa nguvu na kutakiwa kurudi katika mataifa yao. Wengine hufikia hadi hatua ya kulazimishwa kurejeshwa katika mataifa yao kwa nguvu na kugharimu kwa kiasi kikubwa taifa hilo. Kwa hiyo serikali ya Uswidi kwa sasa tayari imekwisha buni mbinu hiyo kwa kufahamisha kwamba mhamiaji kuanzia mwaka 2026, mhamiaji yoyote ambaye atakayechukua uamuzi wa kurejea katika taifa lake basi atapewa kiwango cha euro 30,000 ili aweze kurejea katika taifa lake na kuweza kuanza maisha mapya, kwa sababu moja miongoni mwa sababu ambazo huwasababisha watu kuondoka katika mataifa yao na kuhamia katika mataifa ya magharibi, aidha kutafuta hifadhi katika mataifa ya magharibi, ni kutaka kuwa na maisha bora. Hivyo basi mhamiaji huyo ambaye tayari amekubali kuondoka Uswidi atapewa kiwango hicho ili aweze kurejea katika taifa lake na kuanza na mradi wa aina yoyote ambao anaona utamkimu mahitaji yake pindi ambapo atakapokuwa katika taifa lake. Na uamuzi huu umechukuliwa na serikali ya Uswidi baada ya kugundua ya kwamba kitendo cha kuwachukua wahamiaji na kuwarejesha katika mataifa yao kwa nguvu huwa kikigharimu pesa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mtu ambapo tayari mahakama imetoa hukumu ya kwamba mtu huyu sio muhamiaji halali, anakuja tu kubabaisha na hana chochote ambacho anakimbia katika taifa lake, basi huyu arejeshwe katika taifa lake kwa nguvu. Ambacho huwa kikifanyika ili mtu aweze kurejeshwa katika taifa lake, huwa mtu huyu anachukuliwa, anawekwa katika kambi hiyo ambapo atahudumiwa kwa muda wa labda wiki mbili au wiki moja. Atahudumiwa kwa kila kitu, iwapo ataumwa atapewa dawa, mavazi, chakula na mahitaji yote muhimu ambayo binadamu anahitaji. Basi kambini hapo huwa kambi ikikidhi mahitaji yake, na huwa ikigharimu pia kiasi kikubwa cha pesa kwa serikali. Na wakati wa safari, wakati wa kumsafirisha mhamiaji huyo, huwa akishindikizwa labda na askari wawili aidha watatu, ili wahakikishe kwamba haleti vurugu katika chombo cha usafiri ambacho ni ndege, aidha hatogoma kurejea kwao. Basi huwa kuna ulinzi ambao unawekwa na askari hao ambao watakaomshindikiza, nao huwa wakilipwa nauli ya kwenda, gharama yake ya kwenda na kurudi. Kama mtu huyu anarejeshwa nchini Somalia, basi askari hao watatakiwa kufika Somalia, wahakikisha kwamba amefika Somalia, na kama kuna ndege ambayo inarejea Uswidi, basi askari hao wataweza kurejea, na iwapo kama hakuna usafiri, basi watasubiri hadi pale ambapo usafiri utakapopatikana, na watatakiwa kulala katika hoteli, na gharama zile ni serikali ndio italipa. Kwa hiyo serikali imeona ya kwamba ni gharama kubwa, na vile vile huwa kuna wahamiaji ambao ni wakorofi pindi ambapo wanapowekwa katika ndege na wanadai ya kwamba kuna mali zao ambazo wameacha na kuondoka bila mali zao zile, wanahisi ya kwamba wamedhulumiwa. Hivyo basi huwa wakileta fujo katika ndege na hadi kufikia kusababisha uharibifu katika ndege na kuwaudhi baadhi ya abiria ambao wao wanakuwa hawana tatizo lolote. Basi jambo hilo limefanya serikali ya Uswidi, ili kuepuka gharama hizo na vurugu hizo ambazo huwa zikitokea, kuchukua maamuzi hayo ya kuwataka wahamiaji, aidha kuwashawishi wahamiaji waweze kurejea katika mataifa yao, na wanapewa pia pesa hiyo ambayo ni takriban euro 30,000 ili wawashawishi waweze kuondoka nchini Uswidi. Na baada ya kutolewa taarifa hiyo na Uswidi ya kwamba itatoa kiwango hicho cha pesa kwa mhamiaji ambaye atakayejitolea kwa hiari kurejea katika taifa lake atapewa kiwango hicho cha pesa, Basi wahamiaji ambao wanapatikana katika mataifa tofauti barani Ulaya wameona ni bora wahamie nchini Uswidi, na pindi ambapo watakapoweza kukamatwa na afisa wa uhamiaji, basi wana uhakika ya kwamba watapewa kiwango hicho cha pesa ili waweze kurejea katika mataifa yao wakiwa tayari na kiwango cha pesa ambacho wanaweza kuanza maisha mapya. Lakini vile vile sheria inafahamisha ya kwamba sheria hiyo inamhusu mhamiaji ambaye tayari alikuwa ameomba hifadhi nchini Uswidi akakataliwa, aidha mhamiaji ambaye tayari amepewa hifadhi nchini Uswidi ambaye atakayekubali kurejea katika taifa lake, na sio mhamiaji ambaye atakayetokea katika taifa lingine kwenda nchini Uswidi, kwa sababu tayari wahamiaji hawa walikuwa wameona kuwa ni fursa kwa sasa kujielekeza nchini Uswidi ili waweze kukamatwa na kuweza kujipatia kiwango hicho cha pesa. Kwa hiyo Uswidi nayo tayari imekwishaweka mpaka na kufahamisha kwamba sheria hii inamhusu pekee mhamiaji ambaye aliomba hifadhi nchini Uswidi, aidha akakubaliwa kupewa hifadhi nchini humo, aidha akakataliwa. Huyu ndiye ambaye anaweza kupewa kiwango hicho cha pesa na sio mhamiaji kutoka kwa mfano nchini Ujerumani, ambapo inatajwa kwamba lugha mara nyingi huwa ikiwasumbua wahamiaji wengi hususan kutoka barani Afrika. Wanapohamia nchini Ujerumani lugha huwa ikiwasumbua. Kwa hiyo sheria hii ya uhamiaji, baada ya kuonekana ya kwamba watakuwepo tena wahamiaji wengi ambao hawatambuliki katika mfumo wa uhamiaji wa Uswidi, itakuwa tena ni vigumu, labda kutatungwa sheria nyingine mpya ambayo itawahusu wahamiaji hawa watakaokuwa ni wapya nchini Uswidi. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu kiwango hichi cha pesa ambacho Uswidi inatoa kwa ajili ya mhamiaji ambaye atakayechukua maamuzi ya kurejea katika taifa lake? Tuachie ujumbe wako.